Hamwezi tu kuwa cool muda wote, lazima mtakwazana, kesho mtapatana, mtaongea, mtakuwa washikaji, mtagombana, watu wengine pia watagombana, huwezi kuipindisha hiyo. Lakini pia na agree kama ni human nature huwezi kuipindisha, lakini pia ni makosa ambayo sisi kama wasanii tunayafanya tukatae.
Mm.
Lakini swala la nchi kufanikiwa si alipo tu kwa wasanii, lipo kwa nyinyi pia watangazaji.
Mhm.
Hatuna media kubwa ambayo inafuatiliwa huko Nigeria, Magana, mawapi, umeona. Hatuna wacheza mpira ambao wanacheza hatuna mchezaji hata mmoja ambaye anacheza Premier League Uingereza bado.
Mm.
Lakini pia hatuna ma DJ ambao wanapiga katika hata hizo festival unazoziona, arenas hakuna.
Arena. Mm.
Kwa hiyo ukiwatupia lawama wasanii peke yake ni kama unaonea, umeona bana. Lakini watu wote wanategemea support ya mashabiki. Kwa hiyo inawezekana hata mashabiki ambao wanatakiwa tufanye sisi tujaze hizo arena, natakiwa pia tuwakumbushe kutusupport, na tunapotangaza hizi show hata hizi ndogo wajitokeze kutusupport, kwa sababu ndo tutapata power na mindset ya kufanya hayo maarena.
Mm.
Umeona bwana, kwa sababu kama usipoanza na 1000 usipopata 1000, usipopata 10,000 huwezi ukawaza 100,000.
Mm. Yeah.
Umeona bwana, ukipata 10,000, 15,000, 20,000, unawaza 100,000 na milioni na kuendelea. Kwa hiyo tusiwatupie tu lawama wasanii, ni swala letu sisi sote, na tuendelee kupush industry yetu kuanzia shabiki na mashabiki wa muziki, mashabiki wa mpira, mashabiki wa cinema. Hatuna mchekeshaji ambaye ushawahi kumsikia bwana jamaa leo yuko Nigeria bwana ameenda kuchekesha, hatuna.
Mm.
Umeona bwana, yes. Industry yetu tangu ianze sikumbuki kama kuna msanii ashawahi kwenda kufanya show Nigeria. Show sio award, kutumbuiza kwenye award.
Mm. Show kama show.
Show yani kama show yake, hata club tu show ambayo inaingiza watu 500 1000 bado.
Mm.
Umeona bwana. Lakini pia kama nilivyosema hatuna mchezaji hata tulikuwa na mchezaji wa basket ambaye alikuwa anacheza NBA. Sina hakika sasa hivi bado si tuna mtu yote ambaye anatoka Tanzania. Kwa hiyo ina maana ni swala la taifa zima au ni industry zote, sio tu swala la industry ya muziki. Kwa hiyo siipokei kama lawama, naupokea kama ukumbusho, lakini pia mimi naongezea ukumbusho, tujikumbushe sote kwa pamoja, kuanzia mashabiki, support wasanii wenu, tusupport media, tusupport yani, tusonge mbele, tujitume.
Mm.
Leo Jembe FM inaweza kuwa na subscribers wachache au wengi, lakini tunataka tuone kwenye milioni 2, milioni 3 kama zilivyo medias nyingine na nyingine na nyingine.
Mm.
That's how tunaweza kumaliza ili tunamaliza huu mzozo na sisi tuweze kusherehekea maeneo makubwa kama hayo, ma UK, mawapi, tuna celebrate culture zetu za Kitanzania au za East Africa.
Mhm.
Yeah.
Rwanda. Ukisikiaga una show Rwanda ama umeitwa Rwanda, kitu cha kwanza ambacho wewe unakifikiria nini?
Nafikiria cloud ya watu.
Mm.
Umeona bwana. Lakini pia mandhari, mazingira yenyewe ya Rwanda jinsi yalivyo.
Mm.
Rwanda ni clean sana.
Mm.
Unaweza ukawa una drive hivi Rwanda. Ujue kwa mfano kama Kigali, mimi sijaenda maeneo mengi mengi tofauti tofauti. Kama Kigali unaweza ukawa unapita hivi.
Mm.
Ni mji ambao nadhani umejitosheleza na ni sio mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana wameweza ku maintain. Mimi niwapongeze tu wa Rwanda wote. Na of course upo kwenye miji ambayo ni misafi sana Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa naenda nakuwa na hiyo nakuwa excited kwa okay. Yeah, you get it.
Mhm. Kwenye albamu yako pia kuna Bruce Melodie mle ndani.
Yeah, that's my friend, that's my brother.
Ehe. Kitu gani ambacho ulikipenda kwa Bruce Melodie?
I mean, nadhani ni chemistry.
Mm.
Chemistry since we met, tumeanza kuzungumza on Instagram. Unajua mimi swala kuiona East Africa na tu moja ilikuwa ni harakati yangu ya siku nyingi sana.
Mm.
Nishaongea na baadhi ya wasanii kwamba ili tuweze kuwa na platform yetu sisi ni pale ambapo tutaweza kufanya muziki wa East Africa uwe mmoja, tutakuwa na nguvu.
Mm.
We come up with the idea tunaita Afro East.
Mm, yeah.
Yaani kwamba mtu akitaka kusikiza muziki wa East Africa akiandika tu Afro East anamkuta pale Bruce Melodie, Eddy Kenzo, Harmonize, Sauti Sol, wasanii wengine wote.
Afro East, yeah.
Umeona? Yes, ingetupa sana platform kubwa sana hiyo na ingetusaidia sana. Kwa sababu sasa hivi ukiandika Afrobeat sio kwa ubaya, lakini Afrobeat ni muziki wa Nigeria unatambulika.
Mm.
Kwa hiyo unaona unakutana na wasanii wa Nigeria wengi sana. Mpaka kuja kuona jina la msanii wa East Africa ni chini mno.
Mm.
Umeona? Kwa ukiandika tu Afrobeats inakuja hivyo. Kwa hiyo Tumekuwa na hizo communication, sio kwa ubaya, kwa sababu tu wote tunahitaji hiyo platform. Mwisho wa siku tuweze kupromote culture zetu pia. Kwa hiyo nitafuta Bruce Melody, tukawa tunazungumza. So he's a good guy, tumeanza kufahamiana hapa, tumekuwa washikaji mpaka kwenda kufanya. Tuna kazi nyingi sana. Some of them ndo zimetoka, lakini a lot coming.
Okay.
Yeah.
Na wasanii wa Rwanda najua utakuwa unawasikiliza wengi. Ni kitu gani ambacho wewe unakipenda kwa industry ya Rwanda sasa hivi yani?
Iko very supportive na government. Yeah, of course. Na kama sisi government yetu inavyo support. Na lakini pia kuna matabaka matabaka mengi. Yeah. So yeah, it's cool. Yeah, Rwanda is good. Yeah.
Sasa hivi ikitokea kuna kolabo la msanii wa Rwanda tofauti na ambao labda umeshafanya nao kazi, ni msanii yupi ambaye unahisi anaweza akafanya kitu kizuri kwenye ngoma yako au wewe ukafanya kitu kizuri kwenye ngoma yake?
Wapo wengi na wapo wengi, nikitaja mmoja wawili inakuwa ni kama unanitengenezea mazingira ya kugombana. Ndugu zangu wengine wanaona, kwa jamaa mimi anipendi au kwa hiyo wapo wengi, ni lawama hizo, ni ndugu sisi.
Anipendi. Tumesema tunajibu kila kitu.
Kweli. Lakini sasa majibu yetu ya kila kitu yasitugombanishe na watu.
Noma sana. Tunafahamu kwamba umefanya almost nafikiri East Africa yote. Hivi Burundi umeshafanya show?
Yeah, for sure. Sold out stadium kabisa.
Kama ngapi? Mara ngapi?
Kaza kama mara tatu, mara ya mwisho ni sold out kabisa stadium. The first time pia, yeah. Kwenye stadium pia. Yeah.
Uganda. Uganda kuna show moja ulifanya pale. Ukamtaja yule Winwaji. Yeah. Winwaji mna mawasiliano?
No, she my friend, ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu. Unajua mambo ya mahusiano nishaweka pembeni kabisa. Yeah. Nisha kabisa pembeni. Una focus na vitu vya msingi, future, music. Umeona mwanangu anataka asome sana. Lakini pia saving account yake kiasi kana iwe na mpunga wa kutosha.
Sawa sawa.
Sitaki mwanangu anakuwa tena na anaanza kuchungulia mambo ya benki afu anakuwa dadi, mbona miisho? Jina kubwa. Uko unafanya nini? Uko unaonga onga tu. Umeona, yeah, so yeah. Yeah, kwa ukisikia namzungumzia mwana msichana yote basi ujue tu ni mshikaji tu.
Hatari sana. Au sio?
Yeah, ni rafiki.
Okay.
Yeah.
That's nice. Kibongo bongo sasa hivi tuna wasanii wengi wa kike ambao wanakuja na wanafanya vizuri tunaona.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho wewe unakifurahia kwao?
I mean, umoja jinsi wanavyojituma, lakini pia sikufichi msanii yote wa Tanzania akitoka wa kike wanatoka visu yani. Yaani Tanzania tuna bahati hiyo, tuna bahati ya kuwa na wasanii wa kike wazuri kuliko nchi za wenzetu. Trust me, believe or not. Yaani wasanii wa kike wa Tanzania ni wazuri kuliko wasanii wa nchi za wenzetu.
Tafatwa.
Nakwambia ukweli, that's the truth. That's the truth. Niambie kwa mfano kama sitaki taja majina.
Si ndio utakatwa.
Sitaki.
Utafatwa.
Chezi kidogo.
Yeah.
Juisi imekolea baridi. Kwa hiyo bwana, kubarikiwa tumebarikiwa.
Hatari sana.
Mimi nakwambia ukweli kabisa. Unaweza ukamchukua msanii mmoja tu wa kike wa Tanzania ukaenda kumsimamisha na wasanii ukamdondosha kama ilivyo let's say wapi da. Ukamdondosha wapi?
Dondoshe tu hata.
Yaani kila unapomdondosha yani ana shine yani. Unapomdondosha popote ana shine yani mzee. Yeah. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye swala hilo, watu wamependelewa.
Na wewe binafsi unaiona Tanzania yetu kwa wasanii wa kike, kwa sababu unajua ukiangalia game ilivyokaa wanaume ndio wengi kuliko wanawake, na kwa sababu hiyo maanake tutaona tu kwamba wanaume ndio wana shine zaidi kuliko wanawake. Wewe binafsi ukiachana tu na nafasi yako kwamba una record label, una uwezo wa kusimamia wasanii na kadhalika, ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wale wasanii wa kike ambao bado hawajaja huku lakini wanatamani kuja?
Mimi nawashauri, lakini pia nawaombea waendelee kuja. Unajua muziki una mambo ya ajabu sana. Na muziki ni baraka za Mungu. Unaweza ukasema tu kwamba leo si wasanii wa kike, labda wanaume tuendelee kushine. Ah, mambo ya Mungu ni mengi. Sasa katokea mtoto wa Kitanzania tu hapa katiwa jiwe pap, unamuona huyo ngoma inaondoka. Ma BET, ma Grammy akaanza kuja. Yaani ni mwezi tu inabadilisha kila kitu. Nikupe tu mfano mdogo, huu mwaka tangu umeanza kulikuwa na manyimbo ambayo ilikuwa na hit, kwa mfano labda Ma Single Again, sio ama Unavailable akina Davido. Umeona bana? Lakini mwishoni Make Me Sweat, Make Me Water, mtoto ametoka South Africa. Right now unavyoongea na wewe wimbo wako umeingia Billboard.
Tyler. Yeah.
South Africa, mtoto wa kike tu. Kuna kina ma DJ Su Mangulisa, sio kina DJ nani wote. Piga piano sana mwaka mzima. Mtoto wa kike kaja katia jiwe hili moja tu yule Billboard.
Moja.
Hapo tunaongea Billboard. We are talking about Billboard. Kwa hiyo kunaweza katokea mtu wa Kitanzania tu akatia jiwe la msingi. Na ujue mafanikio bwana, Mungu akiamua kukufungulia njia na kufungulia tu. There is no way. Kwa hiyo mafanikio hayaangalii jinsia. Kwa hiyo mimi na washauri tu au niwaombee muendelee kuja watu wa kike ambao mnaimba imba sana. Fight for your dream. Na unajua kuna vishawishi, kuna vitu tofauti tofauti. Yes, na simamia kipaji chako, be you. Umeona bana. Na kama alivyosema Nati hapa, point yako naelewa kwa sababu wanaume wengi ndo tumetangulia kwenye sanaa kuliko wanawake, na most of wanaume tunaitumia hiyo sometimes wengine baadhi wanaitumia vibaya kwamba kuweka vikwazo, unaona bwana, if you wanna get this, umeona bwana, kushawishiana na vitu kama hivyo. Lakini mimi ni wahase tu na niwapongeze tu wasanii wa kike wote ambao they keep grinding na endeleeni tu kukaza. Unaona bana, sky's the limit. Unaona bana, siku itafika tatoboa kabisa.
No.
Yeah. Love you, do you, be you, mtangulize Mungu. Imba sana. Muziki una mafanikio na mafanikio hayana mwenyewe. Yeah, unaweza ukatoka wewe mtaani ukaja kutusaidia sisi, ukatupunguzia kazi, ukatufungulia milango ya mabillboard na magrammy na sisi tukaingia kiurahisi. Nobody knows tomorrow.
Yeah, sure.
Yeah.
Remix.
Yeah.
Hivi remix mwisho ni ngapi?
Remix bana ni wewe tu. Unajua mimi nilikuwa nafikiria, kuna kipindi nilifikiria kufanya Single Again the album.
Eh?
Yes, remix kama 10 hivi. Hey, nilikuwa nataka niweke ya Tanzania. Nakumbuka Tanzania Mario alifanya. Kuna dada mmoja Ghana anaitwa Efia alifanya, msanii mkubwa sana Ghana.
Yeah.
Lakini pia Skills Nigeria alifanya. Alafu kulikuwa na Mkosazana amefanya. Alafu kulikuwa na Spice, Queen of the Dance Hall amefanya.
Jamaica.
Mwingine nani mwingine? Nani mwingine?
Maruga.
Yeah, Ruga, yeah. Kwa kuna kipindi nilikuwa mwanzo nilikuwa nafikiria au nifanye album, nikasema hapana. Acha hii ya Ruga ni shoot video tuitoe kwanza. Ni tuangalie what it is. Kwa remix zipo nyingi. Usishangae kwenye the next album kukutana na remix ya mtu mwingine because Single Again is a big song, so lazima tu appreciate na tuipe nafasi pia, kwa sababu mimi siamini kama Single Again imemaliza, because inaendelea tu kwenda.
Yeah, bado inaendelea.
Yeah, inaendelea tu kurepresent Tanzania music, East Africa music. Kwa hiyo you never know. Yeah. Labda tutapata American remix kwenye album, who knows? Usijua.
Hatari sana. Hii tuko mwezi, tunaelekea mwezi wa mwisho, tunamaliza mwaka. Na umeahidi kwamba within huu mwaka, yani hatujaumaliza, unakuwa umetupa double album.
For sure, 100%.
Yani motivation ya wewe kuamua kutupa hizi double album imetoka wapi?
Na rekodi sana, as I told you. Na rekodi sana. Kwa nyimbo zinakuwa ni nyingi. Materials zinakuwa na catalog kubwa, kwa hiyo unaona, sasa nifanyeje? Okay. Lakini pia kwa msanii yoyote ambaye amefikia level yangu mimi kwenye muziki, naamini wengi wanajua, lakini kwa wale wasiojua ni kwamba kama tuna fight na market mbili. Yani market ya nje ishakufahamu na inakufuatilia, lakini pia you have your local market. Kwa hiyo unatakiwa ufeed market zote mbili. Kisha una feed international, lakini pia una feed local markets. Kusipwaye sehemu moja. I think that's the point ya kuachia album mbili kwa ndani ya mwaka. Kwa sababu umetoa Single Again, ni wimbo kubwa, wimbo mkubwa, umefanya remix na Ruga out there.
Watu wanasikiliza, wanakufuatilia, yes, tuone huu mwaka anamalizaje. Lakini pia unaangalia kwa Bongo Flava, okay, Bongo Flava single again imehit sawa, lakini they need album Bongo Flava. Umeona bana, unaachia album kwa okay, ngoja nitie kwa album, then pinduka na album nyingine kufeed mlango mwingine pia.
Mm. Okay.
Yeah.
Na ukiangalia wewe mwenyewe kwenye hizi albums ambazo umetoa, kuna ile kwamba mfano kama Made for Us. Made for Us ulisema ni album ambayo ni kwa ajili ya mashabiki. Eh? Mashabiki wapate kusikia kile ambacho wewe unacho kwa ajili yao. Lakini this time around umekuja na Visit Bongo ambayo na yenyewe ina maudhui mengine tofauti, lakini Kiingereza kimechukua pia nafasi, though kuna Kiswahili. Kwenye ijayo kuna kitu gani cha tofauti ambacho tukiexpect kwenye album?